Shinali ameitaka Bodi ya Bima ya Kitaifa ya Afya NHIF kuchunguza madai yanayoibuliwa kuwa baadhi ya hospitali zinawalaghai wateja wake wanaotafuta huduma za matibabu. Dorcas Kirui na taarifa zaidi.
Baada ya kuwakabidhi jumla ya familia maskini takriban 1200 kadi za bima ya NHIF zilizosajiliwa kwa gharama ya hazina ya CDF ya eneo hilo kama njia mojawapo ya kuwapunguzia wakazi gharama ya juu ya huduma za matibabu, mbunge wa eneo hilo Bernard Shinali amesema serikali inafaa kupunguza gharama ya huduma za matibabu.
Mashirika kama haya yakija, serikali tushikane nayo mara moja, watu wetu waweze kupata afya. Hii kadi pia iruhusiwe. Tunajua utaenda kutibiwa hospitali, lakini pia mahospitali nao wamefanya biashara. Wakisha kutibu wanasema enda sasa kwa chemist nje uende kununua dawa. Tunataka ya kwamba hizi kadi ziweze, ukiwa nayo uweze kutibiwa na pia uweze kupewa dawa.
Hata hivyo, aliupigia debe muungano wa Azimio One Kenya akisema kwamba miradi itaendelezwa na serikali ya Azimio na kuwarai wananchi wamchague katika uchaguzi wa Agosti 9.
Hapa Eregi mpango ile tuko nayo na pesa ishaingia hapa kwa college, ishaanza kuingia hapa kwa college, na budget hii niliona pia serikali imeweka pesa kwa hii college. Hii college inaenda kuwa university. Nikienda opposition itakuwa university. Pale Litambisa tumeanza gold refinery. Hiyo gold refinery itajengwa nisipokuwa serikali.
Vilevile, walionufaika na bima ya kitaifa ya afya NHIF walionyesha furaha yao kwani watapokea matibabu bila kujiuliza iwapo wataweza kuugharamia.
Vile tumefurahi, mumeona vile hii kadi imetusaidia na itaanza kutusaidia kuanzia saa hii mpaka saa ile tutapeleka mheshimiwa, kwa sababu walikuwa wanachukua mashamba, wengine wanakufia hospitali, watu wamekufa.
Kuna watu wengi wengi sana wanafariki, sio kwa sababu hawawezi tibiwa, lakini kwa sababu hawana pesa. Kuna watu wengi wanaenda wanauza kila kitu chenye wako nayo, sio kwa sababu kupenda kwao, kwa sababu mmoja wao ni mgonjwa na hawawezi mpeleka hospitali ama hawawezi lipa bill. Hiyo ndiyo shida mheshimiwa kushirikiana na watu wengine wametatua.
Dorcas Kirui, LookUPTV.